Tumejadiliana kwa kina wajibu wa wazalishaji, serikali na wadau wengine wa kuku kuzingatia masuala ya ubora, viwango katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzalishaji wenye tija. Lakini pia tumejadiliana kwa kina namna bora ya kuweza kupunguza gharama za uzalishaji wa kuku na hasa kuku wa nyama katika tasnia nzima ya kuku kama msingi mmojawapo wa kuwawezesha walaji, lakini pia na wazalishaji wadogo wadogo kumudu gharama. Na kwa kiwango kikubwa wadau wamezungumzwa kwa uwazi na kutoa mapendekezo zaidi ya 12 ambayo yatakwenda kufanyiwa kazi na kikosi kazi cha wadau wa sekta ya kuku na wizara pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaweza kusema ni kikao ambacho kilikuwa chenye manufaa makubwa kwa mustakabali wa kuongeza tija, uzalishaji na ukuzaji wa sekta ya kuku. Ujumbe kwa tasnia ya kuku ni kuendelea kuongeza uzalishaji wa vifaranga hapa nchini na kuepuka kuagiza vifaranga kutoka nje, kwa sababu makampuni yaliyoko ndani yana uwezo wa kuzalisha hivyo vifaranga na vile vile kuwaomba wazalishaji kuzalisha vifaranga vyenye ubora wa kitaifa na kimataifa na kwa bei ambayo wananchi wanaweza kumudu, ili kila Mtanzania aweze kula kuku kama sehemu ya kuongeza lishe kwa watu wetu.
Hii ya kupungua kwa masoko ya nyama ya kuku, tumekubaliana kwamba kuanzishwe minada pamoja na machinjio ambazo zitachinja na kuchakata hawa kuku na kuwahifadhi kwenye mfumo baridi kiasi ya kwamba wanaweza wakaja kuuzika hata baadaye, hasa kipindi cha soko linapokuwa zuri. Nyama ya kuku ni nyama nyeupe, na nyama nyeupe inasemekana ni salama zaidi kwa afya za binadamu. Na nyama ya kuku wa Tanzania inazalishwa katika mazingira ya kutegemea chakula cha asili cha Tanzania. Haina masalia, haina kemikali na haina vitu vyovyote vibaya ambavyo vinaweza vikamfanya mlaji wa nyama ya kuku asiweze kula.
Ufugaji wa kuku hatuizungumzi kama fursa tu peke yake, isipokuwa ufugaji wa kuku ni biashara, si fursa tu ya kuzungumza kwamba ni opportunity, isipokuwa ni biashara rasmi na ni tofauti na uelewa wetu. Tumezoea kuona kuku wakati tunakuwa wanakifugwa nyumbani. Ule ufugaji wa nyumbani ni kwa ajili ya matumizi na mahitaji ya nyumbani, lakini kuku hufugwa kwa kibiashara ili kuwawezesha wafanyabiashara wanaotumia kitoweo na familia zinazotumia kitoweo kupata kitoweo hicho. Kwa hiyo wewe unakuwa katika cheni ya uzalishaji wa kuwezesha jamii kupata chakula. Kwa hiyo nawasihi vijana kuangalia biashara ambazo ni promising. Nitakuja mimi, atakuja mjukuu wangu, atakuja mjukuu wa mjukuu wangu, wote hawatoacha kula kuku.
Tunashukuru kwamba wizara haijatuacha, tuko pamoja nasi, nyinyi mko pamoja nasi na mnaendelea kuwa karibu katika shughuli zetu. Tunashukuru kwamba mnatushirikisha katika mambo mengi na katika hata changamoto zinapotokea bado hamtuachi, mko karibu. Kwa hiyo sisi wadau tunashukuru sana na tunategemea kwamba changamoto zilizoko mbele yetu zitatatuliwa na tasnia itakwenda.